Ya mwaka 2025 26 sisi ni baba muonyesha njia ambao wengine watakuja fanyaje? Watakuja kufuata. Lazima wafuate. Watu wote lazima tembelee katika mabega ya Yanga Sports Club.
Neno moja tu kwa wale ambao waliamini Yanga hawezi lakini ameweza. Neno moja tu.
Hao mimi nawaambia kitu kimoja. Yanga hii ni Yanga tofauti. Kama tuliweza kupigania uhuru wa nchi hii, tushindwe kuingia katika group stage. Hayo ni matusi na fedhea kwa nchi hii, lakini matusi na fedhea kwa CAF wenyewe. Yaani CAF unamwambia timu asisi wa mashindano ya CAF Champions League ashinde kuingia hatua ya group stage. Hayo matusi maana yake wametukana CAF. Na CAF kwa sababu kwenye mpira wao wameona, na CAF watajua tu, na mimi ikiwapendeza. Sasa bahati mbaya inawezekana katika group stage tusikutana nao. Tumekutana nao tumechukua pointi zetu 6, tunaendelea na safari.
Hatimaye Uchizi Vunga amerudi Malawi.
Yes, Chizi kazi yake ni kubeba makopo na amebeba makopo ataenda.
Tuanzie hapo.
Sasa hajarudi Malawi peke yake.
Amefanyaje tena?
Amerudi Malawi na ndugu zake ambao walisema leo kuna nini? Kuna msiba. Huu msiba ambao wa leo wa Malawi, ndugu zao wanatakiwa fanyaje? Wawasindikize mpaka. So walikuja na mziki pale katika airport.
Walipiga piano pale la kueleweka kweli kweli.
Yaani ni fedhea. Yaani uwanja wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, Mungu amlaze mahali pema peponi. Wapuuzi wachache wanakuja kufanya kama sehemu ya kasino kucheza mziki.
Maneno mazito sana.
Ni ukweli, yani ni fedhea. Na wapuuzi wachache wakaunga mkono leo hii eti watu pale katika Benjamin, katika uwanja wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kuunga mkono ile timu. Ndio maana tukasema tumempa kisago yeye na wenzake. Kesho wakiondoka wale machizi na makopo yao, wale ndugu zao nao wanapaswa wasindikize, wafike salama, warudi salama. Haiwezekani, haiwezekani, haiwezekani.
Lakini na wao kesho wana mchezo wao hapa, wanataka wa qualify kwa kishindo kweli kweli.
Timu
Wanasema mmefuzu lakini kwa magoli machache.
mchezo gani?
Kufuzu kwenda makundi ya CAF klabu bingwa.
Makundi ya yapi? Kafu yako mengi. Relax. Sikiliza, katika nchi hii timu moja peke yake inacheza CAF Champions League. Peke yake. Yanga Sports Club inacheza CAF Champions League. Kwanza bingwa wa nchi na amecheza na bingwa ambaye yupo katika CAF Champions League. Simba wanacheza kesho shirikisho. Niulize kwa nini?
Kwa nini?
Swali zuri sana. Simba mwaka jana walikuwa katika kombe la shirikisho, walifungwa na Berkane bao 2. Singizi mwaka jana walikuwa kwenye kombe la shirikisho, walifungwa na Stellenbosch bao 8. Timu za shirikisho wanakutana kwenye kombe la shirikisho. Hawa ni shirikisho. Wangekuwa, sikiliza, hawajakutana na timu ya CAF Champions League. Wangekutana na timu ya CAF Champions League, tungesema kesho ni CAF Champions, kesho ni shirikisho wanamalizia. Umeelewa? Na relax, relax, relax mdogo wangu.
Wameushusha hadhi mchezo wao.
Na sisi tunataka tujue timu ya shirikisho, je, wana nguvu kuliko CAF Champions League? Hii tumpe hiyo isibati. AS Berkane walikutana katika kombe ya Super Cup. AS Berkane walikutana na timu ya Pyramid kuna Super Cup. Pyramid alikuwa ni bingwa CAF Champions League. Uongo kweli? Kweli. Nani alikuwa bingwa wa Super Cup?
Pyramid.
Kwa sababu gani ametoka kwenye CAF Champions League? Simba amekutana na Yanga. Yanga alikuwa kwenye CAF Champions League. Simba kuna shiriki kati ya Simba na Yanga na jamii amefungwa.
Simba.
Ndio maana tukasema ile kombe la shirikisho. Yaani katika nchi hii timu moja tu inacheza CAF Champions League. Yanga, sikiliza, Yanga Sports Club ndio ameingia group stage CAF Champions League. Azam wako shirikisho, Simba wako shirikisho, hawa Singida na wako shirikisho. Sasa timu ya shirikisho kuna watu wataona kwa kufuatia shirikisho. Shirikisho ni timu ambazo zilizofeli. Si ndio?
Ndio.
Ukisema klabu bingwa maana yake ni mabingwa ndani ya nchini kwao, wanashiriki kuna klabu bingwa. Na kuuliza Simba ni bingwa ndani ya nchi? Yuko shirikisho. Sasa wewe unazungumza timu ya shirikisho.
Kwa namna hiyo nataka kusema Tanzania imepeleka timu tatu shirikisho.
Tanzania timu tatu shirikisho na moja hivyo kuna CAF Champions League. Piga makofi kwa Yanga.
Sawa. Tuzungumzie mchezo wao kesho hapa ambao wanacheza kwenda kuqualify kwenda kwenye hatua ya makundi. Nyinyi kama watani wao mna kipi cha kuwaambia?
Kwanza na hii sasa ukaambie ndugu zako. Sisi tumekuwa mabingwa mara ngapi? Mara nne. Mara nne mfululizo. Katika mabingwa mara nne tumeenda katika CAF Champions League group stage mara tatu mfululizo.
Mfululizo.
Simba alikuwa bingwa mara nne miaka minne nyuma iliyopita. Uongo kweli?
Hawakuwahi kwenda kwenye group stage CAF Champions League mara hizi. Inawezekana hujui, ngoja nikukumbushe mdogo wangu. 2018 na 19 Simba anaenda kwenye CAF Champions League akiwa bao 4 na TP Mazembe. Ulikuwepo mjini au hujakuwepo?
Nilikuwepo.
2019 na 20 Simba anatona Udisongo. Ulikuwepo mjini au hukuwepo?
Nilikuwepo mjini hapo.
Si ndio? Alitoa katika hatua za na nani Udiso? Unanielewa? 2020 21 anaenda kwenye CAF Champions League. 21 22 anaenda kwenye kombe nini na shiriki? Amshasahau. Kwa sababu 21 22 ametolewa na timu ya Jwaneng Galaxy ya Botswana. Amesahau.
Hapana.
Kwa maana yake ni nini? Tumeweka historia na isibati katika mpira wa nchi hii. Ukiwa bingwa angalau uende kwenye CAF Champions League angalau mara tatu. Sisi tumeenda mara tatu kwenye group stage. Simba hajawahi kwenda. Kwa sisi tunakuwa kama ni kioo, kama baba muonyesha njia. Ili aweze kujifunza.
Sio ni taa, sisi ni kioo.
Ili aweze kujifunza, amwangalie Yanga jinsi anafanyaje, anavyocheza katika mashindano makubwa. Haya mashindano niwaambie ndugu zangu, nikana mfahamu, mwaka 65 Yanga ilikuwa ni bingwa kanda ya Pwani. Mwaka 65 ilianzishwa mashindano ya CAF Champions League, bingwa anakuwa Ox Doula, kama unakumbuka kana ujaja mjini, si ndio? Yanga aliandika barua kwenda kwa CAF acheze mashindano ya CAF Champions League. Yanga ndio ni klabu ya kwanza kwenda katika CAF Champions League mwaka gani? Mwaka 65, lakini ilishindikana. Ligi kuu ikaja kuanzishwa mwaka 67. Umeelewa? 67 68 Yanga anacheza CAF Champions League, anacheza robo finali, anacheza na ASEC anatolewa, Asante kutoka anatolewa, si ndio? Tunacheza robo finali, 69 tena robo finali, 70 tena tukataka tucheze robo finali. Aifa anaenda kwa bingwa mwaka 71 katika CAF Champions League, sio? Baada ya Yanga kutocheza nani na Aifa. Kwa sisi ni mwakilishi lakini ya kipekee. Haya hatua ya makundi nimekuambia imeanza mwaka 1998. Imeanza katika group stage. Umeelewa? Unajua muasisi ni nani? Kaangalie muasisi timu ya kwanza kuingia hatua ya makundi CAF Champions League mwaka 98 ni Yanga. Ya pili ni Mining Rangers ya Afrika Kusini, ya tatu National, ya nne Wydad Casablanca. Wenzetu hao Mining washapotea, wenzetu ASEC kwa bingwa mwaka 98 amepotea, tumebaki Wydad amepotea, tumebaki sisi na nani? Na National. Kwa muasisi wa CAF Champions League leo anaingia katika group stage. Sio ndio heshima kwa CAF au tunakosea?
Lakini pamoja na hizo takwimu zote ambazo unanipa, wao wanasema wako namba 5 kwenye rank ya Afrika.
Sikiliza kitu kimoja. TP Mazembe unamjua?
Namjua vizuri.
Mazembe yeye ana vikombe 9. Ana vikombe ngapi? Ana CAF Champions League, ana shirikisho la Super. Wako nafasi ya ngapi? Sikiliza watu, umesikia?
Sijui, niambie wewe.
Watu waangalie ranking. Watu wanaangalia which you have, kitu gani ambacho unacho. Umesikia? Na kwambia ranking ni mkubwa. Wydad Casablanca maana yake asingekuwa shirikisho kwa sababu ana vikombe vingi kuliko. Ni wapi duniani amekwambia ranking unapata mafanikio? Duniani unapimwa timu kwa mafanikio, kwa makombe. Hizo rank unazungumza wewe hazina maana yote kama huna nini, hauna vikombe. Tumetaja mabingwa hapa mwaka 75 kina Ifan, tumetaja mabingwa kina ASEC mwaka 98. Hawa wote ni mabingwa, umeelewa? CAF anatambua nani mabingwa? Hiyo nafasi atuambie. Wakiwa nafasi ya 5, si ndio? Wanakuwa kwenye poti namba ngapi?
Niambie wewe hapo.
Swali jepesi. Wewe mwandishi umesema nafasi, akiwa nafasi ya 5 anakuwa kwenye poti namba ngapi?
Anakuwa kwenye pot B.
Poti B, si ndio?
B.
Kwa nini haja kwenye poti namba 1? Na Yanga anakuwa kwenye poti namba ngapi?
Anaingia kwenye poti namba B kwa sasa.
So kwa sasa ndio hivyo, unaweza kitu kimoja. Sasa hiyo ina maana kwa poti B ndio maana. Unaangalia mwisho wa siku na kitu gani? Mara sijui. Sasa uko poti unasema nafasi ya 5 uko poti B. Yanga na yuko poti B, ina maana gani sasa?
Mara poti B sasa hizi inasadikika mtaingia nyinyi, Simba, Al Hilal pamoja na Pyramid.
Haujajibu swali. Ndio nakwambia sasa ina maana gani? Piramidi sio bingwa.
Bingwa.
CAF Champions League, si ndio? Na bingwa Super Cup, uongo kweli?
Kweli.
Kwa nini akawa poti B akawa poti A? Sikiliza kitu kimoja. Sikia kwanza. Hayo mambo ya rank hayana maana yo. Leo hii unapozungumza Pyramid, ana Super Cup, ana nini? Ana CAF Champions League.